Gozbert kapotea kwenye mziki. Ilishwe hicho chakula. Hicho chakula awe mvivu.
Okay, sawa eh?
Awe mvivu wa kuandika nyimbo na kuingia studio na kupromote mziki.
Na kuingia studio.
Sio umenielewa?
Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, karibuni tena kwenye show yenu pendwa kabisa ambayo mara nyingi huwa tunaifanya na Dudu Baya. And of course, nikukumbushe kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii. Studio kwetu kama kawaida, nyumbani ni nyumbani. Dudu Baya. Muda mrefu hatujakaa mezani kwetu. Watu wakasema nyoa. Nyoa. Hatimaye umenyoa bwana.
Sijawahi kuchukua ushauri wa kufosiwa na mtu yoyote kuhusu nywele zangu, kwa sababu kwanza mimi nywele zangu mimi nimerithi kwa mamangu mzazi. Mamangu mimi ana nywele ndefu sana, afu ni nene, afu ni nyeusi. So mimi nikikaa ndani mwezi mmoja tu nywele zina, hata sasa hivi hapa nilivyonyoa, nikikaa mwezi mmoja tu nywele inakuwa ni msitu. Alafu kama ningekuwa na tabia ya kusuka nywele, basi nikisuka wiki moja tu nikafumua, basi nakuwa na msitu mrefu sana. Lakini napenda kubadilika, nazipenda nywele zangu na ndevu zangu zikiwa ndefu na enjoy, sio kwamba nakereka. Na nikinyoa kama hivi, yeah,
Sema unapendeza sana ukinyoa.
najua haikuhusu.
Sawa bwana. Bana, hatujakaa muda mrefu, lakini vitu vingi sana vimeweza kutokea mitandaoni. Tukianza na hili la Goodluck Gozbert. Unajua Goodluck Gozbert ni kutoka Mwanza.
Yeah.
Ni Mwanza na yeye. Na ni mmoja kati ya wasanii ambaye kwenye gospel kuna kipindi alikuwa ameteka sana. Yaani kuna kipindi alikuwa wa moto. So amechoma gari lake, gari ambalo alipewa na mtumishi wa Mungu GeorDavie kutoka Arusha. Na wakati anachoma alizungumza kwamba kuna masuala ya kama kuibiwa nyota, yani kuna vitu ambavyo anaamini vilifanyika kipindi ambacho anapewa hilo gari. Sasa vimesababisha yeye kuweza kupotea kwenye game yake ya muziki, kwa sababu kuna baadhi ya wachungaji pia waliwahi kuzungumza masuala ya kupewa vitu na yakawa anasema kwamba kuna watu wanatoa kafara kwa design hiyo na wachungaji hao. Kwanza hili unalizungumziaje ndugu yangu? Kwa sababu kuchoma gari wakati kuna watu wanatafuta magari na penyewe ni mtihani.
Mwenyezi Mungu alisema utapata kwa jasho, na asiyefanya kazi na asile.
Yeah, sure. Na asili.
Tusijikite tu asile, asiyefanya kazi hawezi kupata. Yaani kwa tafasiri nzuri kwamba usipofanya kazi huwezi kupata. Lazima ufanye kazi upate unachokita. Utajiri wako ni jasho lako. Huwezi ukawa unashinda madhabahuni, msikitini, unaswali, unasali kutwa nzima, lakini hufanyi kazi. Omba Mwenyezi Mungu afungue njia zako, akutangulie kwa kila hatua, lakini mwisho wa siku you have to sweat. Ni lazima utoke jasho. Ndio mtaji wako. Ndio maana tunasema mtaji wa mwanadamu, mtaji wa binadamu ni afya.
Kweli.
Ukiwa na afya mgogoro, huwezi kutimiza wajibu wako. Ushanielewa vizuri? So nothing comes easy. Hakuna chochote duniani unaweza ukakipata kirahisi. Kama vile yeye alivyotunzwa hilo gari, alivyozawadiwa hilo gari, na nimeona anasema hata chakula kilichokuwa pale mezani alicholishwa, alikaribishwa akala, kilikuwa ni cha bure. Akala, lakini baadaye kaja ugundua chakula alicholishwa kilikuwa
Akikuombewa
ya, lakini aliposema kumpendeza Mwenyezi Mungu hapo kakosea. Sasa Mwenyezi Mungu akikumpendeza vipi wakati ulijipeleka mwenyewe? Mwenyezi Mungu aliona, alishuhudia, lakini wewe moyo wako na tamaa zako ukala hicho chakula na ukapokea hilo gari. Ila Mwenyezi Mungu aliona, anajua mwanzo wa kila mtu na mwisho wa kila mtu.
Kila mtu.
Na hili hata la kuchoma gari na kujutia hicho chakula, Mwenyezi Mungu alijua tu huyu kuna kipindi itafika atajutia hivi vitu.
Kitamkuta.
Yes. Ushana, lakini kusema kwamba eti haijampendeza vipi? Mwenyezi Mungu alimwambia huyo nani Gozbert kwamba gari hilo na hicho chakula hakijanipendeza. Wewe una mawasiliano na Mwenyezi Mungu?
Hivi unajua ile video wakati anapewa ile gari alimwaga na machozi kabisa.
Niliona kabisa yani machozi ya furaha.
Ya furaha kabisa.
Yes. Kwa hiyo ninachoweza kusema tu kwamba nothing comes easy. Ni kwamba siku hizi kama yule mama aliyejitokeza hataki zawadi ya gari alikuwa sahihi. Sasa hivi mtu anaweza akakupa zawadi ya gari, kumbe ndio unaenda kupiga nalo mzinga, damu yako inahitajika mahali. Mtu anaweza akakupa zawadi ya nyumba, kumbe mle ndani ya nyumba kabla hujakabidhiwa kukata utepe, kuna majini alishawekwa yanahitaji damu yako. Wanahitaji damu yako. Utakaa wiki, mwezi, mwisho wa siku unaamka, unalala, watu wanaamka, we umezima, umekata moto. Kumbe majini yale ndio time yao ya kuja kunyonya nini? Kunyonya damu yako, inatakiwa sehemu na kuchukua nyota yako na vitu kama hivyo. Na ndio maana unakuta hata kuna wengine anaweza akaambiwa unatakiwa ili upate utajiri, upate labda una biashara yako hii au madini na nini, hakikisha unaenda kutafuta mwanamke mweupe.
Okay.
Shanaelewa, atakuja mjini ana hela. Atahakikisha kwamba yeye anatakiwa alale na mwanamke mweupe, na akilala na huyo mwanamke mweupe, mwisho wa siku amzimishe, achukue sehemu zake za siri. Shanaelewa vizuri? Na ndio maana ukienda kwa waganga kienyeji unakuta kama kipindi kile IGP Sirro, IGP Mustafa alikamata waganga kule Shinyanga, mganga kakutwa na ndoo nzima ya ile ndoo kubwa ile imejaa sehemu za siri za wanawake, kwa maana ya matiti, sehemu za siri huku nini. Ushanaelewa vizuri? So kwa hiyo kuna wanawake anaona tu nimepata danga, nimepata sponsor na gari kali, ana hela, saluni tu unagewa 200,000, 300,000, unataka hii simu mbaya unagewa, unanunua simu ya milioni 1, kila kitu unagewa.
Yaani kila kitu unachoomba unapewa.
Kumbe target yake mkilala uzime, alafu vijana waje watu wake wakatekate viungo vinavyotakiwa.
Hivi
So nothing comes easy.
Sawa. Hii Dudu Baya inatoa tafsiri gani kwa watumishi wa Mungu ambao wamekuwa wakigawa magari? Kwa sababu ni kama watu wameogopa sasa. Yaani kwa sababu mtendewa ameamua kuzungumza mwenyewe. Yaani bora hata kungekuwa kuna zile fununu kama walivyokuwa wanasema Gozbert amepotea, amefanyaje, lakini yeye mwenyewe, yani imagine yeye mwenyewe inamharibia kiasi gani GeorDavie, kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu na amekuwa akihubiri huko na makanisa yake ambayo watu wengi wanafuatilia pia na ana waumini wengi nchini Tanzania.
Don't trust people. Only God you can trust. Nyakati za manabii wa uongo ndio hizi. Kuna watu wamejivalisha ngozi ya kondoo wakati ni mbwa mwitu. Wanatumia hadi jina la Yesu Kristo. Wanatumia jina la Mwenyezi Mungu kutimiza ushetani wao. Hawazitii hata amri 10 za Mungu. Kwa hiyo usiwatry kila siku naziza hata watoto wako usiwache kwenye madrasa, eti wako kwa ustadhi sijui kwa shehe. Watoto wako usiwache sijui kwenye taasisi ya kidini sijui ya Kikristo eti anasoma huko, eti kwamba yuko salama. No, dunia sasa hivi sio miaka ile sisi tunalelewa na makanisa. Shanaelewa. Sasa hivi binti yako anaweza akafaulu shule, kwenda form 1, kwenda chuo, unampeleka hata kwa baba paroko, unampeleka sijui kwa viongozi wa dini. Kama zamani makanisa alikuwa anatoa misaada kusomesha watu. Ushanaelewa, hata mimi nimesomeshwa na Roman Katoliki. Lakini binti yako anafika pale, huyo kiongozi wa dini anaanza kumtongoza. Anamtongoza, anaanza kumpiga miti. Anampiga miti mpaka mimba. Akimpa mimba anamwambia katoe kulinda nafasi yangu. Hizo ni dhambi ngapi?
Nyingi sana.
Kaja kuomba msaada, wewe umemtongoza.
Umempa mimba, katoa mimba.
Au umemtongoza, umezini naye, hiyo ni dhambi ya pili. La tatu umempa akatoe mimba, dhambi ya kuua. Wewe ni kiongozi wa dini. Kwa hiyo siku hizi hakuna viongozi wa dini, ni viongozi wachafu.
Na
Kwa hiyo siwezi kusema huyo GeorDavie kwa sababu I don't know him na sijawahi kukutana naye, siwezi kujaji.
Watu wengi wameenda pale wasanii.
Nishasikia wasanii wengi wameenda wanagewa zawadi nini nini hivyo. Nikaona kuna siku tena kawapa hata jeshi la polisi Arusha pikipiki na nini, good, kwa sababu aliwapa jeshi la polisi. Unajua jeshi la polisi ndo anatulinda sisi na mali zetu. So unapotoa msaada kwa jeshi la polisi, hata kama mimi ningekuwa sasa hivi naweza nikawapa hata polisi wa kwetu Kisesa kule Bujora hata pikipiki 10 kwa ajili kuhakikisha usalama wa eneo hilo. Kwa hiyo that is which is good.
Lakini hao mambo si wasanii wengine wanaenda wangewa magari is up to them, mimi sio issue yangu. Na siwezi kuanza kusema kuthibitisha mambo ya Goodluck Gozbert na huyo mchungaji, sijui walivyokutana. Niliona tu ana celebrate machozi ya furaha kagewa Mercedes Benz.
Benz.
Ushanielewa? Leo ndio wanakuja kujuta.
Mpira huo.
So
Sema kadumu nao muda mrefu afu.
2021 kaichoma sasa hivi.
Kipindi chote hicho alikuwa hajashtuka.
Sidafu na kile chakula wakati ulishakinya tayari. Sababu kama alikula siku ile hicho chakula kwamba kichapeleza vizuri, kesho yake si lazima ende chooni. Sasa 2021 hicho chakula kilikuwa bado tumboni.
Ishafanyiwa
So ulishakunya.
kishaisha.
Hii 2025 ushaelewa. Kwa hiyo
Hivi sawa, hapo hapo. Hivi hii ya kuibiana nyota, design kama hizo pia zinatumika, yani mtu anakupa zawadi afu ndo anachukua nyota yako, yani yeye anazidi kuonekana.
ya mtu anayechukua nyota yako achukui tu mara moja, ni lazima akufanye uwe karibu. Kwa unavyokuwa naye karibu ndio hivyo anavyoitumia. Hata kwenye safari zako wewe au za kwake yeye anakuwa anaenda na wewe.
Anang'ara yeye.
Kwa hiyo utajua, jamaa mimi ndo ananikubali kuliko watu wote ofisini.
Ah, okay.
Ushanielewa?
Anakuwa anakuchagua sana yani.
Jamaa mimi yeye anakuchagua sana, watu mpaka wanakuonea wivu. Kumbe huyo jamaa kashachungulia huyu Juma huyu.
Noma.
Noma, ushanielewa? Kwa hiyo mwizi wa nyota haibi siku moja, kwa sababu haibi kama wallet au simu. Nyota iko ndani mwako, kwa hiyo anaitumia. Unayo wewe, lakini yeye anafanya nini? Anaitumia. Kwa hiyo hawezi kuiba. Lazima awe na wewe karibu, akupe gari, akulisha vyakula fulani na vitu na kuna mwingine unaweza hata kwenye vyakula hivyo kama unavyosema Gozbert kapotea kwenye mziki. Unaweza kwamba alilishwe hicho chakula. Hicho chakula awe mvivu
Okay, sawa eh?
awe mvivu wa kuandika nyimbo na kuingia studio na kupromote mziki.
Na kuingia studio.
Sio, umenielewa? Wakati huo huyu GeorDavie ndio anaitumia nini?
Hiyo nyota.
Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba kama Gozbert alikuwa usiku kucha anatumia kuandika nyimbo na nini na nini, anajikuta anasinzia tu. Sasa yeye usiku akiwa anasinzia, jamaa kule anatumia nini? Anaitumia ile nyota. Unakuta kuna watu wengine wewe unakesha tu usiku, au anatumia nyota yako, anaweza akawa anakupa pesa unalewa tu usiku kucha. Unalala asubuhi.
Asubuhi. Haufanyi.
Ukilala asubuhi mpaka jioni, huo mchana wote yeye ndio anatumia nini?
Anatumia nyota yako.
Wewe umezima.
Umezima. Jioni unakutana naye tena.
Ukikutana tena, poa mwanangu, zimua zimua nini? Alafu anakwambia mimi naenda kulala kama kawaida, hii hapa safi safi.
Safi, mwana ananikubali sana.
Ananikubali sana. Kumbe mchana kutwa umelala, yeye ndo anatumia nyota yako.